Wakati Wamba Gnomu mwenye umri wa miaka 38, mkulima na baba wa watoto wanne, alipoanza kuhudhuria shule ya wanaume na wanaume watarajiwa, aligundua anaweza kufanya mambo mengi kuboresha uhusiano wake na wake zake na watoto wake.
Nikiri tu kuwa nilikuwa si mtu mwema nyumbani kwangu. Nilipokuwa natoka na kunywa pombe niliporejea nyumbani, mara nyingi nilikuwa nagombana na mke wangu na hata kumpiga.
Lakini shule hiyo inaendeshwaje? Bi Marceline Bonde ni mwezeshaji.
Nous menons des activités envers le changement
Tunafanya shughuli za kuwasaidia wanaume kubadili tabia zao na kuwasaidia wake zao linapokuja suala la huduma za afya. Vile unavyotakiwa kumsaidia mke wako anapokuwa mjamzito. Ni msaada gani unaweza kuutoa wewe kama mume? Tunauliza maswali, wanajibu. Wanatuambia kuhusu maisha yao nyumbani, pia tunaigiza majukumu. Kila mmoja katika kundi anaeleza matatizo yake na kwa pamoja tunapendekeza suluhisho.
de gauche à droite, chacun explique ses problèmes, donc on trouve des solutions à ces problèmes-là.
Baada ya kuhudhuria mafunzo amebadilika, hata mke wake anamiminia sifa kemkem.
Shule ya waume ni kitu kizuri. Awali kulikuwa na kutoelewana katika nyumba yangu. Hivi sasa hatuna tena migogoro mingi kama awali. Tangu amehudhuria haya mafunzo tumerejesha mahaba.
Naye Gnomu anaongeza.
Mimi na mtoto wangu wa kiume mara nyingi tunaenda kuteka maji ambayo tunayatumia kufua. Njiani tukirudi, tukipata nyama tunanunua kwa ajili ya nyumbani. Wake zangu wanapika na tunakula wote.
Bwana Gnomu anaonekana ameketi na wake zake wawili na baadhi ya watoto wao wakifurahia maisha.